Mama. Haya sasa.
Jacqueline Msongosi ana moyo wa ajabu kabisa, sijapata kuona. Ni kweli wanasiasa haijapata kutokea kuwakumbuka waandishi wa habari kwamba na wao wanatakiwa kuwezeshwa ili kusudi waweze kujiinua kiuchumi. Jambo hili amelifanya Jacqueline Msongosi, nadhani na wengine wataiga. Hongereni sana kwa kuipata hii mashine, lakini niwaombe, najua nyinyi mna kazi, kwa vyovyote vile mtatafuta watu kuwasimamia kuhakikisha kwamba hii mashine inakwenda. Manake mkisema mnaacha sasa, mnaacha shughuli zenu za kuandika habari, kuhabarisha, mkasimamie mashine, style itakuwa story vile vile. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Kikubwa sasa mtanisaidia kuendelea kuwahamasisha, kuwahabarisha wanawake vijana waweze kujiunga kwenye vikundi, waweze kutumia fursa ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan amezitoa za 10%, kwa maana vijana 4%, wanawake 4% na watu wenye ulemavu 2%. Fedha zipo, na sasa hivi kila halmashauri inatangaza fedha ambazo wanazo kwa ajili ya vikundi hivyo. Kwa hiyo wajitoe, wajiunde kwenye vikundi, wachukue fedha hizo ili waweze kuzifanyia kazi. Hata nyinyi ni sehemu ya kikundi. Kama ni kikundi, msisubiri kwamba mpaka mwende mkaandike habari mpate shilingi 20,000. Nendeni mkajaze fomu halmashauri mpate mkopo, ili kusudi fedha hizo sasa ziwawezeshe kwenda kutafuta mbegu, mtafute mashamba mpate. Maana hii mashine bila kulisha na hizo mbegu za alizeti, mtakaa nayo mashine bila kitu. Inaweza kama mtaji vile vile mkaupata, mkaenda kununua alizeti sehemu nyingine, mkaja kufanya nini? Kukamua mafuta. Kwa hiyo nawashawishi na nyinyi msiandike habari tu kwamba kuna kikundi kimepata mkopo, na nyinyi kajazeni fomu ili muweze kukopeshwa, kwa sababu tayari ni kikundi hiki ambacho kimepewa leo mashine kwa ajili ya nini? Ya kujiinua kiuchumi.
Kwa majina anaitwa Crescencia Kapinga, ni mwandishi wa habari lakini pia ni mweka hazina wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge viti maalum mkoa wa Ruvuma Jacqueline Ngonyani Msongosi kwa kuona umuhimu wa kutupatia mashine hii ya kukamua mafuta ya alizeti kwa wanahabari mkoa wa Ruvuma. Kama tunavyofahamu, waandishi wa habari wengi wetu hatuna mishahara, tunalipwa kulingana na stori, lakini mashine hii tunaopewa itakapoanza kufanya kazi itatusaidia wenyewe kujikwamua kiuchumi. Lakini pia hii ni sapoti ya mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, anavyohimiza uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda ni pamoja na haya mashine kwa wajasiriamali wadogo kama sisi. Kwa hiyo najua tunakoenda mbele ya safari tutaweza kujikwamua kiuchumi sisi wenyewe, iwe kwa mwandishi mmoja mmoja au kwa klabu yetu ya waandishi wa habari mkoa wa Ruvuma.